Sana sana TikTok, Patrick Obayi. Niko naye leo kwenye kipindi na tutakuwa tunamuuliza maswali kidogo. Patrick Obayi. Ehe. Uko aje?
Salama.
Ehe. Salama, nashukuru.
Yeah, ni vizuri kukutana naye.
Finally.
Eh.
You know, I called you yesterday. Nikashindwa, ukasema Masawe. Nikashindwa ala.
Eh? Nikwambia wewe ni famous.
So what am I famous for?
Mambo mengi usijali, eh?
Ehe, kama
Urembo kwanza nimetumwa salamu nyingi.
na
Na watu, mafans. Vile tu nilipost hivi, msalimie, msalimie, msalimie. Nikasema nitafikisha salamu. Yeah.
nashukuru, nashukuru. I hope I'm known for good things.
Very good.
Patrick Obayi, so pale kwenye TikTok mi nakufollow pia.
Okay.
You double up as okay, kama mwanamke una act kama mwanamke alafu pia kama wewe straight as Patrick Obayi.
Kabisa. Yes.
How is that? Is it easy, by the way? Because I followed the likes of Flaco, Mama Ojo. Yeah.
Aha.
So nikiangalia nasema, okay, not bad.
Si ngumu na pia si rahisi, but ukizoea inakuwa rahisi. Lakini bringing up a character you must, kuna mtu aliniuliza how do you get that Kenyan character, like Kenyan lady character in you? Nikamwambia nikishavaa dera niweke kitambaa, it comes automatically.
You are raised by one.
Yes.
Eh.
A very Kenyan woman.
I think walikuwanga disturbed, our parents. You are wewe ni established which year?
Not really. We uzee.
Established which year?
84.
Thank you. You were raised by us.
Yes, a true African Kenyan woman to speak, so to speak.
Yes. Discipline number one.
Ilikuwa number one.
Okay.
Na maneno kuambiwa hiyo haikuwa option.
Yeah.
Yeah. So wakati huo when I was growing up nilikuwa nafikiria ni saa zingine unafikiria ni kama mama ananichukia. Maanake anakuambia maneno unabaki umemwangalia.
Lakini walikuwa na anger issues wazazi wa kitambo. You know, I'm gonna post a picture after today, after hii meeting yangu mimi na wewe.
Aha. Okay.
Kuna picha nilitumiwa na binamu yangu kutoka Tanzania.
Aha.
Kusema tuko na baba ametushikilia, alafu nikaangalia kule juu kuna uteo. Sasa mama alikuwa ni kimo chake kidogo, alikuwa challenged a bit vertically.
Aha.
So imagine huyu mwanamke aruke, nguvu ya kuruka kuchukua uteo. Nguvu ya kuruka achukue uteo arushie mtoto, anatoa wapi?
Unajua hao ni super, lakini I call them super women.
No, I'm not raising my kids like that.
They are super women.
If she were alive, I'll tell her, "Mom, you should have raised me better."
Ndio maana saizi watoto wanafanya vitu unashangaa, unawaangalia.
Mi lakini unajua watoto wangu najua naweza wagonga anytime.
Unajua at times naenda sherehe nakaa hivi unaangalia vile watoto wanashikashika vitu like, if it was my mom, wa! Huh? Ungekuwa umelemewa kabisa.
Jina ya mama ni
Anaitwa Delila Ismail.
kama ingekuwa ni Delila.
Wow, mimi humuita bibi ya Samson. Tatu Ismail Delil, anaitwa Delilah Tatu Ismail.
Delilah. Okay.
Ah, yule mwanamke kiboko yao.
I like the name Tatu. Tatu is my niece.
Oh, really? Yeah.
Yeah. So, oh, really?
Yeah, she has a coastal origin. Yes.
No wonder. Unajua kwa video zako na kuona unasema mtuzi wa something and then I'm thinking huyu jamaa ametoa hii accent ya Kiswahili hivi.
Ah, inatoka upande wa mama.
So umekuzwa mjini Mombasa?
Hapana. Nairobi tu.
Okay.
Yeah, mamangu ni half Luhya, half Digo.
Okay. Ah, ndo vidzo.
Yes, mamake ni Mdigo, babake ni Mluya. Yes.
Unajua Kidigo?
Kwa umbali tu, kwa umbali sana.
Eh. Salam kaje.
Hiyo tu salamu kama ana sijui nini nini. Tukienda pale tunajaribu.
Okay, baba.
Baba Mjaluo.
Okay.
Mimi natoka pale Kisumu City.
So you're closer to who, mom or dad?
I'm closer to both. Nimelelewa na familia ya baba, that is.
Okay. Okay.
Mama kidogo, unajua tu kina mama vile wako wakishaingia mahali wanapotelea huko, kwa hiyo culture wanakuwa like my grandma from Coast, you cannot say even she's Coastarian. Ye ni ameshakuwa Mluya, alipotelea huko. Yeah, same to my mom.
Okay.
Yeah.
Amekuwa kwa kabila ya daddy.
Yes.
Okay. Is your dad supporting your career?
And acknowledging. They're supporting and acknowledging what you're doing.
Unfortunately, my dad is late.
Oh, I'm so sorry.
Yeah. So he passed on when I was very young. But I wish he was alive. I would have known what he really wanted for me. But at a tender age, he was really supportive of when I used to do drama, music at school and such like things.
Yeah. Yeah, okay. How old were you ukimpoteza baba?
I was around 13.
Oh, I'm so sorry.
Yes. Yes.
So how is it growing up? Any father figure ambao ulikuwa naye?
Yes. Immediately my dad passed on, ndugu yake yule anamfuata took over the father figure.
Okay.
Yeah, so
But not married your mom.
no.
Okay.
So
Because Waluo wana tabia ya kurithi tero.
inheritance inaitwa tero, no. Sasa my mom will not accept.
Wako na tabia ya kutero.
My mom will not accept.
Okay.
I come from a modern family, so we've been raised in Nairobi so far, as in tangu utotoni, so mambo kama hayo basically hatujaingia sana.
Oh. Oh. Yeah, okay. Haifanyiki. Okay. Did your mom remarry?
Yes, she did.
Okay. How was that for you?
It was okay. I was young. I didn't even understand.
Hata kuwa unajua
Nilikuja kuelewa baadaye sasa.
kwamba si baba yako, lakini alikukubali.
Yeah. Sijaishi nao vile, nimeishi na familia yangu.
What do you mean?
As in my ndugu ya babangu vile alinichukua, and that's just how it went.
You're the what born?
I'm the first born.
Okay. Mko wangapi?
Tuko wanne, vijana wawili, wasichana wawili.
Kutoka kwa baba wa kwanza.
Yes.
Okay. So how was that? Nyote mlichukuliwa ama?
Sote tulichukuliwa, tukaendelea na masomo, tukalipiwa karo. You know, I have a very strong grandmother, my paternal grandmother. She is so strong. So her, she said she is not losing any of her grandchildren. So tukakuwa distributed evenly. Mimi nikachukuliwa na ndugu ya baba mkubwa, wengine wakaenda kwa ndugu yake mwingine, hivyo hivyo. But we were all raised kwa familia ya baba.
So you guys were scattered.
Yes.
Okay.
Yes.
How was that for you?
For me, it was
Ilikuwaje?
good. Unajua, when you get a family that appreciates you, picks you and knows this is the bond that we have, then it wasn't so hard for me to cope and adopt. It was very nice because my cousins were more like sisters and brothers. It was interesting growing up in a different family, but you don't feel the difference. Siku feel like kulikuwa na either mimi si belong ama kitu kama hiyo. Tulikuwa tukinunuliwa kitu, nanunuliwa sisi sote. Mkipewa zawadi, yule amefanya vizuri skuli anapewa zawadi yake. Kama haukufanya vizuri, yako yamepita. Kama ni makosa umetenda, utachapwa. Kama ni mtoto wa mjomba wangu amefanya kosa, atachapwa vile vile.
Okay.
Hakukuwa na ubaguzi. So I didn't feel the difference for me when I was growing up.
Okay. Mama, because she didn't raise you, right now, mahusiano yako na yeye yapo vipi?
Yeah. Mamangu, she still is my best friend ever since childhood.
Oh.
Ever since, because every holiday I will go see her, stay with her, then come back shule zikifunguliwa. Yeah, so she still is my best friend. Much as matusi anatupa, eh? Si matusi, maneno makali, eh?
I know.
My mom is that person enye nikienda saizi kwake sasa hivi, she will sit. Ni ebu ni, leo natamani chapo. Kesho nataka nini, as in she will sit, I will do everything for her.
But it is normal for me, I'm a mother. Now I don't apologize.
But at times kama
I will call you, Mom, nipatie remote.
but saizi kama mtu amefika like 40, 38, 39, unaangalia, ambia mami, unajua we saizi bana.
Unajua kwa siku zote utabaki tu mtoto kwa macho mamako.
Sasa that's what she says. Anasema we ni mtoto.
Umenielewa? Wewe ni mtoto, ni mtoto wangu.
Anasema aha, kwake you are only a visitor for the first day. Ukifika kesho kwanza 6 ako kwa mlango room yako, unalala nini saizi?
Kesho.
Kwani Nairobi mnalala hivi Yeah, she's just like that. She's just a natural African woman.
Ah, okay. Okay.
Yeah.
So inakuwa ni rahisi kushoot content yako kwa sababu kuna picha ya mama kwa kichwa chako.
Yes, nina picha ya mama na nina picha ya nyanyangu. As in they have very similar behaviors.
Okay.
It was my grandma sahii ni mzee, lakini bado yani she holds the, yes, tunamuita pilipili actually.
Simba Marara. Wewe.
She is firm, she still runs the home.
Kama vile tu alikuwa ana run home akiwa bado young, mpaka saa hizi ameshikilia vivyo hivyo.
Yeah. Okay.
Same to my mom who
Married? Grandfather yuko alive?
No, my grandpa passed on when I was, I think, in form 2.
Okay.
Yeah, kitambo kidogo.
Yeah, okay. Okay. So, unapataga backlash but because sometimes mafans hawakubaligi samani, hawakubali mwanamme ambaye ana double up, female, male.
Yes.
Yeah.
Backlash ni lazima, lakini tunazoea, tunaishi nayo, because at times people don't understand where you're coming from to do something. For me, nilipick content creation just immediately COVID hit, like 2 months, 3 months later. And I so wanted to fit in and create content that people will relate. So nika pick character ya Mama Akoth, just trying to depict how my mom raised us. So when I picked it, the backlash came in as in, now why are you cross-dressing? Why are you doing this?
Yeah.
But I was like, this is for fun. I'm doing this for fun.
Yeah.
Until I became serious. When I got my first gig for inaitwa nini, ku advertise something because of the character, I was like, okay, this is it now.
Yeah.
I'm settled. I need to push and push and push. So nikasema content for life.
How many millions?
Of monies.
The first gig.
It wasn't that much, but it paid rent that time. During COVID, I was given, I think it was 60,000, and I was so excited about it. I'm like, oh my God, I didn't know.
Yeah.
I did not know I will use content to pay my bills at some point.
Yeah. Okay.
Yeah, because I had just quit my job, my corporate job.
Before ulikuwa unafanya kazi gani?
I was a corporate person.
Corporate.
I was in customer service. I was customer service supervisor, heading the Western plant. I was based in Eldoret for a multinational company, an oil company.
Okay. Why did you quit?
I was tired and I wanted to do my own thing. I was just worn out. Nikisoma nilikuwa nasema miaka 10 kwa employment.
White collar job to mama?
Not to Mama Akoth. I didn't quit my job for content creation. I quit my job for passion because nina passion ya upishi.
Oh, okay.
Yes. So nilikuwa nataka kuingia into events and catering.
Okay.
So that's I quit my job in 2019 May. Nikarudi Nairobi, nikaanza kufanya kazi zangu, gigs zikaanza kuja.
Yes.
I was so out there mpaka COVID ikahit. Then now I was closed in.
Getting more money than in the corporate world.
Yes.
Okay.
Because I started it when I was still employed. So it became a bit hectic to manage my employment and being in business.
Okay.
So ikabidi wakati mwingine unataka client anataka wewe umpikie, ukichukua mtu mwingine unapata kidogo hampatani. So
So you're a professional chef.
not professional, self-made, I can say.
Okay, so favorite dish yako ile unajua tu wa this is my recipe and mwah, ni gani?
Hey, I make so many things. I brag doing chapos, like the best chapos.
I can brag for pilau. Okay. Oh really?
Yes, I brag.
Unaweka nini nduma? Si nduma.
I can do any chapo. Pumpkin?
Pumpkin, yes, I meant pumpkin.
Yes, I can do carrot chapos. I can just do chapo.
Carrots, yeah.
Plain chapos come out very nicely.
Layers ngapi?
Ile ukirarua hivi unaona kurasa kadhaa, 32 page.
Ndio nasema eh. Oh, okay.
Yeah, so I make very nice chapos. I make very nice samosas. I make very nice pilau, biryani.
Wait, pilau gani? Pilau Kiswahili ama pilau ya Nairobi?
Pilau ya Kiswahili, usisahau nyanyangu ni Mdigo, nilikuwa nakaa naye hapo.
Pilau Njeri? Okay. So pilau yako nyeupe, pilau.
Pilau brown.
Thank you. Ah.
Sipendi pilau nyeupe.
Then why don't we do a challenge?
We should.
Pilau yangu na pilau yako.
The game is on.
I also do make very good biryani.
Okay, the game is on.
Yes.
I'm in.
Twende.
To the kazi.
Biriani yako ni ya carrot ama ya papai?
Papai.
Hawa. Eish. Here. We need to have a date. Ya jikoni.
Let's do this. Ah, ya jikoni.
Let's do this.
I am ready.
Eh? Clearly.
Yeah.
Oh wow. So self-made chef quit a job, yeah, white collar job actually.
Yes.
Na ukaanza content creation.
Na nikaanza content creation. Sasa vile COVID ili hit after events zilifungwa, there wasn't anything to do that time.
Yeah.
So nilikuwa kwa nyumba na the four walls, it was so tough.
Lakini COVID. COVID COVID ilitunyoosha.
It was sort of, so initially I was in a very big house. Ikaamua ni move to a smaller house. Then my neighbor was like, "You know what, you like doing videos." I used to post video tu kidogo kidogo kwa Facebook, Instagram. Kaniambia, "Si uingie TikTok." I was like, "No, TikTok ni ya watoto. I can't be on TikTok." So one day akaniambia, "Nipe simu yako," nikampa, akadownload ile app ya TikTok. So that night I didn't even sleep. I was on TikTok. The videos were so funny. The content was too much. So I was like, "Ah, why can't I do this?"
Hata mi na struggle na TikTok, by the way.
Yeah, it is hard, but ukizoea inakuwa rahisi.
Miaka.
So nika download TikTok and that's how I started. Nikaanza kumimic watu, nikaona it's hard for me, but I can create my own content. But I need to find a niche for myself. Yeah, that's when I started the Mama Akoth, and then when I started, nikakuja nikajoinisha sasa na the East African Wives. Pale na compare Kenyan, Ugandans and Tanzanians.
Yeah.
Yes.
I saw that. But why you so hard on Kenyans?
I'm not hard on Kenyans.
Unajua wewe umeona the latest rank. Kenyans, not Kenya, Nairobi. Number 5 kwa sophisticated country to live in. Of course, South Africa is leading.
Yes.
Kenya tuko number?
Tano.
Yeah. So why you hard on Kenyan women?
Yeah, because Kenyan.
Kenyan women, we are cultured in a certain way. Mama Akoth, Inya.
Exactly. Sasa
Okay, I even almost spoke to you in Kikamba. I said Inyakwa. Anyway, my mom, Tabitha, ni war. So kuna vile Kenyan women are cultured.
Kabisa.
War throughout. So even when you're getting married, unajua tu ni war.
Yeah, that one I know very well. I've been with them. By the way, my family has more women than men. So, yeah, and like my aunties, and it becomes chaotic at times.
Really? No. But why are you hard? I see your content.
I am not hard. I love.
Ati mama mwanamke wa Kenya. Why do you want us to, you know,
But if you have moved in these countries, Tanzanian and Ugandan cultures, oh, really?
I'm Tanzanian. Yes.
So you see, you must know this.
No. I'm Tanzanian, I'm Kamba. Kamba Tanzanian.
Okay.
Na unajua kuna maadili, wacha sasa nizungumze, niende nyumbani eh.
Sema hayo maadili.
Yaani kuna jinsi ambavyo mtoto wa kike anakuzwa Kitanzania, alafu pia kuna maadili jinsi ambavyo mtoto wa mwanamke ama mtoto wa kike wa Kikenya anakuzwa, umeelewa?
Okay.
Lakini mimi siwezi hata siku moja kumshauri mtoto wa kike kumwabudu mwanadamu. Unampigia mtu mwanadamu vipi magoti tunampakulia chakula? Yaani kwa heshima na kupenda mume wangu, lakini ila jamani, samahani, sipigi magoti.
But sasa hiyo ni culture, hatuwezi sema wanaabudu, it's just njia yao ya heshima.
Hamna. Ah.
'Cause haijaanza juzi, ni kitambo, it's cultural. Saizi ndo wanajaribu kudeviate from what it was. But when you go to Uganda, nilienda Uganda miaka 5 studying, because I went from 5 and 6 in Uganda and then joined campus there.
Oh, okay.
That's when I learned that we have a very different culture.
Okay, tofauti ya wanawake wa Kenya, Uganda, Tanzania.
Pale wanawake wa Uganda ambao wameolewa tend to be more submissive in a way, as in wananyenyeke, what they treat their men with high regard. Hapa Kenya we are taught to, yani, like we are the same. Sisi mazemi, there's no way siwezi enda chini.
But we are partners.
We are partners, yes, but nimekuoa, there are some things you need to, like sasa kama culture yao, mtoto anafunzwa tangu akiwa mtoto kwamba ukikutana na mwanaume, an elderly person, mwanaume, you kneel, salimiana.
Ama
Hata town nilikuwa nakutana na wanawake town.
let me beat the drum.
In Kampala town, people actually go on their knees.
I'm not kneeling. I'm not leaning unless I'm saying, "Our Father who art in heaven, hallowed be thy name." Oh.
Na sasa Wakenya ni vichwa ngumu, hawawezi.
See what?
Na pia haiko kwa culture yetu, so we are more enlightened, but pia haiko kwa culture.
But you know we are more enlightened. Not just specifically women, but Kenyans.
Yeah, that is true.
Okay?
That is very true.
So, hii ni culture gani unapiga mtu magoti? Can you imagine you kneeling for me? Ah, Abby.
In Kenya it can't happen.
You see?
Wanawake wa Kenya nawajua kwa sababu much as it is not in our culture, you guys are so outspoken.
We are enlightened.
Unajua, you say what you want, you say what you think.
Just say we are enlightened as women. We are enlightened. Enlightened is the word you are looking for.
Hapo kwa enlightened, no, I'm not looking for that word. You are so outspoken, as in you say what you think.
Eh?
You don't beat around the bush, you don't sugarcoat. And then there's that sarcasm enye I think ukigrow everybody was being injected in. Like when my sisters used to grow up, when mom used to talk to them, walikuwa wanasikia wanaongeleshwa vibaya sana. But I hear them now talk the same to their children.
Lakini si unajua your first example is your mom. So mimi hata mimi nafikiri tu watoto wangu watakuwa toxic kwa watoto wao.
Mpaka sasa my mom sits and like, "Ai, ilikuwa lazima uongeleshe mtoto hivyo." I'm like, ilitoka hapa, ilitoka hapa.
I learned from you. I learned from you.
Ah, yes. So ndio hayo.
Si mimi nakwambia kuna uteo ilikuwa inapandishwa, anapanda juu, wa unashindwa, you are 4'2".
Imagine kwenda kuchukua uteo kuchapa mtoto.
You are 4'2". Ni nini? Utaanguka. Yeah.
Habari ndio hiyo. Sasa Wakenya, mi napenda Wakenya and I love the way we are outspoken.
So okay, in your experience, because uliishi Uganda 5 years, Kenya, of course you're Kenyan.
Yeah.
Tanzania uliishi muda gani?
Tanzania ni ile kuvisit. I visit for a week, two, come back 2 weeks. As in it's a ile tu ya kutembea na ku different towns, different places, just to feel the culture.
Okay.
Usually napenda African culture sana.
Okay. So ukicompare the three countries, wanawake gani bora zaidi kuwa wake?
Mimi kwangu mimi ni Mkenya. Manake napenda someone who mwenye anajituma, someone industrious, someone who speaks their mind.
Listen.
Eh?
Are you listening to yourself?
I love, love. And that's what, and you know when I portray Kenyan, wanasema, "Mbona unatuonea?" But they know they are like that. Wengi wanasemanga, hata leo kama ile video nilipost jana enye Mama Kotha anasema mimi siwezi pika supu different kwa sababu you want different soup. Nishapika this, I am not doing that. As in mtu akasema hapa, me watching this video hata sijapika nini dinner na kuna venye tutakula chakula ya jana, there's nothing I'm making fresh and
Sasa sikiza. Mafuta, are you living in Kenya?
bei imepanda.
Mafuta ya taa ni 202. Sawa? Kwa nini niwashe nini stove tupashe chakula moto for why?
Sasa si mwenye ana provide amesema.
But kama hata umeprovide, see, I'm trying to make you save your money. Tukule chakula jana, kama ilibaki ilibaki, tukule baba.
Huo ni uvivu sasa.
Ah, daddy, tukule tu.
Ni uvivu.
Nikuite daddy ama daddy?
Wakenya hata hiyo jaji hawana time. Where's the time?
Wako wapi?
Wewe, nani bana?
Baba nani?
Kama hutaki wewe acha kula ama uache.
Lakini what I like ni kwamba umezunguka, umetafuta na bado umebaki na wanawake wa Kenya because they're independent, they're outspoken.
Hakuna kubembelezana. Nyumbani ni pale pale. Yes.
What else?
Very industrious. And I like someone who keeps your mind on toes. As in anakuchallenge mentally, physically, as in hakuna ile tu kukaa kungojea kwamba mimi ndio nitakupa direction.
Yeah.
That is the difference between, as in, these countries. Ukiangalia Wakenya wana stand out na hiyo. And that is the character we personally I love.
Yeah.
Kwamba these people will keep you on toes.
Yeah.
Kenyan women hata kuacha, hata kupa ile breathing space ati tuko comfortable. No, they will always want to push you to something different.
Yeah.
As in strive, we need to get better. And that is the best thing about it. Mi kwanza ukinipa mtu from UG then wapo umenikosea sana. Kwa sababu ile kunyenyekea, the humbleness nini, it's too much.
Okay, why? Unaona too much acting?
As in for me it's too much. Mi nataka mtu atani challenge, mtu atakujibu ukasirike uende urudi, but at the same time yeah, umefikiria kenye amesema.
Umempenda. Yeah.
Yeah, and that's what my mom used to do.
Yeah.
Anaku bog, but at the end of the day anakusaidia in a way. But maneno kutupa nyinyi, hapo mimi siwezi kataa. Munayatupa kuyatupa.
Na ukika vibaya natafuta buti nikurushie.
Kuna video iliingia yenye ukiingia late unaingia kama umepiga sama. You roll because you never know what you will meet ukiingia pale mlangoni.
Kenyan women, Kenyan mothers.
Kenyan mothers. Yeah.
So ushawahi fikiria kufanya content yako na wasanii ambao wana cross dress? One of them is Kinuthia. We have Flaco, we have Crazy Kennar as well. Alafu tuko na nani mwingine? Tuko na nani mwingine Kenya?
Kenyan.
Wana cross dress.
Mtumba man. Unamjua Mtumba man?
Yeah, hata nishamuhost.
Yes.
There's Mtumba Man. Ngara wa Baba wa Shanghai, the guy.
Yeah, that one, that one.
Yeah. Have you ever done content pamoja mka collaborate pengine?
No, sijafanya content now.
Why?
In Kenya kupata wasanii wenzako ni ngumu sana.
Really?
For me, what I've experienced.
'Cause inakuwa sijui ni nini, sijui we have some level of feeling ama tu watu hawana time.
Better.
Yes, kwamba haujulikani bado, as in just you uko tu hapo. That's why I decided, I'll do my thing. I tried, by the way, kuwatafuta, kutuma inboxes, nini nini, but people
Hebu imagine hiyo collabo ya different mothers.
it will be awesome.
I know.
It will be awesome, but people in Kenyan, sijui ni seme ni culture tu, tumejiweka in a level kwamba mimi niko level fulani, siwezi fanya kazi na mtu fulani, ama there's no way tunaweza ingiana. But if you see the people I have done collab with, the content really does well. It does well, but there's yes, audience wake, it does well, but for us tumeamua sisi ni kila mtu anataka afanye kile anafanya.
Because kuna audience wako, audience wake,
So there's no, hakuna hiyo kupatana. But for me, I would love to have to do content with them, with anybody.
Okay.
I am just open.
Kitu gani haijulikani kukuhusu?
Obai, napenda kulala.
Share secret. How many hours?
I can sleep the whole day, mchana na usiku.
Na una shoot content saa ngapi?
Usiku.
So you're nocturnal.
Nikisha shoot content yangu and now usiku mi si wa kulala mapema. I can stay 2 3, but sasa nikiingia kulala I can sleep that hizo masaa zimebaki mpaka kesho.
How many hours?
I think 10 11 hours continuous
Umelala.
nimelala, and it's serious sleeping. Like when I leave work on Friday, nilale Friday masaa 5, saa 6. Saturday nitaamka, njaa ndio itanitoa kwa kitanda, by the way. Nitaamka kitu saa 8, take a cup of black tea, go back and sleep. Niamke 7 8. I can sleep. I love my sleep.
You're very idle. Na una stress.
No.
How do you sleep like that surely? Uko na stress kwa maisha?
But during the week I'm so busy. During the week I'm very, very busy. My day starts at like 5 a.m.
Kuna supplements unatumia?
No. My day starts at 5 a.m.
Ati how old are you again? 38.
I'm 38.
Oh, a 38-year-old sleeping for 12 hours. Are you mad?
Yes, but my week na niyo siku moja tu najua na sijui ni 16 bob.
Hauna stress. Unajua bei ya mafuta imeongezeka by the way.
How much? 16 bob.
Just say to 212.
He, sasa mimi nikisha kuwa busy throughout the week nachoka sana by the time inafika Friday, because I run an eatery.
211.
You can imagine niamke niende sokoni, I purchase things, nije nipike.
Oh, okay. You're tired.
At times I have to deliver lunch like in three places on the same day.
Okay. Yeah.
Nitoke job by nafika home around nitoke home around 6, job around 6 p.m. Mi ni mwimbaji, niende pale kwa practice pale kanisani, niimbe mpaka saa 2:30.
Oh.
By the time natoka Our Lady Queen of Peace, South B.
Which church do you fellowship?
St Hildegard Choir walisema nitume shout out.
Okay. Oh, okay.
St Hildegard Choir pale South B, yes, Mkatholiki.
Katoliki. So tufanye nini? Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Mtakatifu mwana wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa za kufa kwetu. Amina.
Amina.
Mimi wacha watu unajua, unasikia? Hakuna maombi siwezi omba. Ehe.
Yeah, so nikitoka
Alshababu tu akinipata ndio nimeenda.
hapo kwisha.
I know.
Sasa mimi nikitoka pale church seme 8:30, nirudi nyumbani, by the time nafika home it's 9 9:30. Let's say niko na siku niko na kushoot content, kuna clients pia wako na content wanataka uwafanyie content. Shoot content for like 2-3 hours, edit 2 or 3 videos.
And it's not easy.
Yes, edit 2 or 3 videos.
Oh.
By the time I'm sleeping it's 1 2 5, niko juu tena for a whole week.
Umechoka. Na wewe ndio hauna staff wako, ni wetu.
Nina staff, but I have to be there every single day.
Yes. Biashara ni yako mwenyewe.
Biashara ni yangu, so lazima niwe pale.
Siku zote by the way. Yeah.
Eh?
Okay. Kwa hivyo unaweza kudeliver.
Yes, na deliver chakula
So mimi nikitaka chakula you can deliver.
hapa hapa, nakuletea ofisi.
Monday ningependa, I'm big on protein right now because I'm working out. So my coach amesema proteins. So tunakula thigh, thick thighs.
Ule nyama, ule kuku, ni nini? Thick thighs save life.
So umesema wewe pia ni mwanakwaya. Oh, wow.
Yeah, mimi ni mwimbaji mashuhuri.
So unaimba nyimbo gani na sadiki? Na sadiki kwa Mungu Baba.
Nyimbo zote za kanisani. Na sasa na record music, so nikitoka pia kazini lazima niingie studio.
Nina oh. Uko na single gani sijajua?
Ala, iko YouTube, angalia pale Obayi P, inaita Nipokee.
Inaitwa Nipokee. Tunaicheza in the next few.
Ah, very good.
Patrick Obayi leo in the studio, mfollow kwenye TikTok uweze kujua.
No, I am not. I'm not married.
Okay.
Yeah.
Okay. Obayi anifanyie tu hiyo Kenyan wife nimalize siku.
Nataka nifanye nini sasa?
Sijui Kenyan wife.
Kenyan wife akiambiwa nakupenda.
Yeah.
Ah, tutakula chakula ama tutakula mapenzi kwa hii nyumba? Ah, we enda tafuta kitu baba. Hii time ya kuja hapa kuniambia nakupenda. Tulimaliza hiyo stage.
Yeah.
Hiyo tafuta watoto wa campus. Ndio uambie hayo maneno.
A real Kenyan woman.
Oh yes, a real one.
Tafuta pesa.
Tafuta pesa. Saizi sasa tutakula pesa, tutakula mapenzi ama tutakula pesa?
Toka hapa.
Nani tembeanga? That is it.
Maneno yako ya mwisho kwa msikilizaji anayesikiliza kipindi, alafu pia kwa mwana, kwa nasema mwanamke nikakumbuka hiyo not one. Kwa mtu ambaye ana cross dress, anafanya content tofauti na kwa kawaida, unaweza kutoa ushauri gani?
Okay. Ushauri ni do what makes you happy. Fanya kile ambacho unataka. Si kile unataka, lakini fanya kile ambacho moyo wako unakuambia ufanye. Usibabaishwe na maneno, kwa sababu tunajua maneno ni mengi ambayo yanasema ukiwa pale kwenye content creation. If you know the goal, keep doing you. Keep doing you.
Okay.
Yes.
Okay. You're done?
Yeah, I'm done. Wanaweza nifuata kwenye mitandao ya kijamii.
Oh yes, by the way, handle yako ni gani?
Yeah, oh, handle yangu ni Obayi P pale TikTok, kwenye Instagram ni Obayi Patrick, Facebook Obayi Patrick, kwa thread ni Obayi P na Twitter Obayi P.
And Obayi is Obayi.
YI, yes.
Obayi.
Obayi ya Kijaluo, si Obae ya kule Kisii.
Obayi P. Sawa, mnaweza mfollow ili uweze kuangalia ni content gani ana shoot pale katika mitandao ya kijamii.